Ehe, sasa jinsi ya kuchora trend. Hapa tunapoona mbele yetu na nini? Na downtrend. Jinsi ya kuchora trend, unaenda kama kawaida, unabonyeza screen, unachagua kidude cha tatu, nice. Then unabonyeza jumlisha, unakuja unachagua trend line option ya tatu. Kwenye kuchora trend unaanzia pale price ilipotokea, sio ilipofikia, ilipotokea. Kama hapo unaona trend imeanzia huku juu, hapa nilipoweka kidude. Kwa sisi tunachofanya ni tunaunganisha sehemu tatu, sawa? Tu basi. Kwa kufanya hivi na hatupitishi mstari kwenye pointi ya kwanza na ya pili, hatupitishi mstari kwenye body, yani hii candlestick body hatupitishi, tunapitisha kwenye hivi vimikia. Unaona kama hivi nilivyopitisha kwenye vimikia vya pembeni pekee. Hivyo ndo trend inapochorwa. Kwa hiyo unachora pointi ya kwanza, pointi ya pili imegusa, pointi ya tatu, hivyo. Au cha msingi tu unaangalia pointi mbili, kama zimegusa sawa, kama itagusa zaidi ya hapo ni bora pia, sawa. Naweza nikaweka hapo, au mtu mwingine anaweza akaamua kwa vile price ipo karibu akaweka hapa. Cha msingi amegusa pointi ngapi? Pointi mbili. Confirmation yako unaangalia kwenye pointi ya tatu. Ngoja nichukue cha kukuonyeshea. Okay. Umeona hapa? Sorry. Hapa kwenye point ambapo ime breach. Hii hapa ndo tunasubiri kama itafanyaje. Ndio maana nilikuwa nasema kama kwenye point ya tatu unasubiri ujue kama ita breach au itapanda juu. Hapa ili breach. Kwa sisi kwa ambapo tunataka tu trade ime breach, huwa tunafanya hivi. Tunatengeneza support and resistance ambayo ipo karibu. Muona sehemu kama hii hapa. Nimechora mstari. Price ikivuka hapa hapa upande wa pili tuna buy, sawa? Na ikavuka hapa kwenye resistance yetu nyingine ndogo, small resistance. Mfano ingegonga kwenye trend line afu ikarudi chini ikavuka mstari nilouchora hapa wenye arrow, tunafanya hivi, tuna sell. Hivyo ndo forex trader ambaye ni successful anafanya. Mwingine atataka kusell hapa, sawa, utapata mara ya kwanza, sawa. Utajaribu kusell mara ya pili hapa. Unaona hapa ukisell hapo unapata hasara, maana trend unaona imepanda juu. Hicho ndo ninachozungumza kwamba you have to wait. Patience ndio kitu cha msingi kwa trader yoyote.